Bibi.
Marahaba, mjambo.
Jambo.
Shikamoo bibi.
Marahaba.
Bibi, shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu Karidushi.
Jambo bibi.
Umeamka salama?
Sasa bibi, si naona tuelekee shule saa hizi.
Kawaida shule ndo muhimu, ndo ufunguo wa maisha yenu mjukuu wangu.
Sasa.
Mtanikomboa na wategemea nyinyi.
Sawa bibi.
Sawa bibi. Ah, bibi.
Masomo mema.
Ah.
Mjitahidi.
Sawa bibi.
Sawa bibi. Sasa sisi tuelekee bibi sasa.
Haya Karidushi.
Haya bibi, bye.
Haya, haya mjukuu wangu. Bye eti.
Bye.
Haya.
Kajitahidi kusoma mjukuu wangu. Nawapenda sana.
Sawa bibi.
Nawapenda sana.
Za likizo nzuri. Unapojibu nzuri za kama tulikuwa tunasherehekea. Mlikula nini? Mlikula nini kwanza?
Mpaka ujue.
Unaonekana ni kachoyo wewe. Anza unapenda kuomba. Na mandazi yako unafichaga kabisa.
Sina njaa.
Una njaa? Wewe na mandazi yako unafichaga kabisa lakini vianza yako. Ah wewe. Mimi nimekuheshimu kabisa.
Ati siku hizi naimba toka kitambo muni na chana na tena na nyonga kama vile Santana mwenye sia Barnabas Oscar Canvas mtoto wa Nyang'hwale nilokomaki askari kibishi kamanda bado naikamia safari naona wanalinga kumbe kengele za kuchora usipige watu focus wala tuwatuni. Si.
Niliwaambia siku tunafunga shule, tukifungua mja na chai. Mmekujazo? Eh? Oa, tunaongea nyinyi makunguru. Sikiza makini. Toka nje. Kila mtu atuonyeshe mkutano hapa. Sina hela. Maana nyinyi naongea nyinyi wote hapa. Simeelewa? Simeelewa mimi. Nakubali.
Wewe. Wewe mjinga wewe. Wewe Black man. Wewe Lucas wewe. Hebu njoo ufute dawati langu.
Msikie, wazoe wengine lakini sio mimi, sawa? Wanataka kutuongoza. Oa, imegoma.
Unanipandishia sauti. Na hisi hujui kama mimi ni nani darasani.
Umemaliza.
Nitakuonyesha.
Nasubiri hilo onyesho utakaonionyesha.
Kaa nitakuonyesha.
Shamba.
Wewe dogo. Wewe Johnson. Kunja mkate wangu. Fanya haraka basi. Chapu. Mchakate bana. Futa na hapa. Hebu rudia bana.
Umewafanya wanafunzi wenzako wakuogope. Ne wewe ne. Punguza roho mbaya ne. Ne wewe ne. Mungu anakuona ne. Ne mwanafunzi cha shule. Ne wewe ne mwanafunzi mkorofi ne wewe ne.
Morning all. Mbona wenzao wanasalimia wewe umekaa?
Okay. Morning, madam.
Nyie watoto nyie. Kwa hiyo shule ipo hivi? Wewe. Wenzao wanasalimia umelala.
Mambo madam.
Nini? Wewe?
Wewe madam vipi?
Jamani wanafunzi, ndio tabia za hapa? Hapana. Tatizo nini?
Ana kiburi.
Sawa, kaeni watoto wazuri. Jamani watoto wazuri, mimi ni mwalimu mgeni. Naitwa Madam Aisha Abduli, ni mwalimu wa somo la Kiswahili. Ni wangapi wanaopenda Kiswahili? Basi sawa. Asanteni. Mada yetu ya leo tutajifunza mawasiliano. Mada yetu inahusu mawasiliano. Mawasiliano ni kitendo cha kupashana habari baina ya watu wawili au zaidi. Sawa, umeelewa? Ndio. Baada ya hapo tutaingia kwenye lugha. Lugha ni nini? Yaani mkiwa mnaelewa nini maana ya lugha? Lugha ni mfumo wa sauti nasibu zenye kubeba maana zilizokubaliwa na jamii ya watu fulani ili zitumie katika mawasiliano.
Waridi umepamba nyumba
Tena.
Acheni kelele. Yaani mimi nafundisha, nyie mnaimba. Nini maana ya mawasiliano na mwenzako? Simama. Na mabichwa hayo. Nini maana ya mawasiliano? Nakuuliza.
Simu. Simu.
Simu.
Simu.
Nimefundisha simu. Eh? Nakuuliza. Wewe. Nini maana ya mawasiliano? Weka daftari chini. Weka daftari chini. Unataka kufundisha sasa hivi? Usinipande kichwani. Nini maana ya mawasiliano? Nakuuliza.
Simu.
Simu. Mimi nimefundisha simu hapa. Nakuuliza. Wewe na mwenzio kazi kuimba.
Eti jamani. Si ni simu au nyewe mjui?
Nyamaza. Yaani naongea na unaongea. Wasaidieni. Hii. Kwa hapo nilikuwa nacheza. Yaani nyote kimya. Nilikuwa nacheza.
Oa. Hivi na nyinyi mnadanganywa hivi hivi tu, si ndio? Hivi nikuulize swali. Kwa mfano wewe baba yako kisha kusema baba anatumia nini? Simu. Mawasiliano ni nini? Simu.
Unachukua na voice.
Sasa mbona ameshindwa kulipa support? Anawadanganya mwalimu wenu. Ubaridi sijisi tena kumetawala joto.
Tatizo ndugu yangu wewe kuponza ubishi. Umekalia tu kuimba nyimbo zako. Maada wanafundisha hapo.
Ubaridi sijisi tena kumetawala joto.
Haya, shauri yako. Maada
Ala, kelele. Naweka. Sitaki kuona kunguru amesimama au anaongea. Hili ni darasa, sio gesti, sawa? Nesi nimeeleweka. Mambo ya mtihani na nini, kila mtu atapambana mwenyewe. Sawa?
Tutakutana tu kwenye anga sister.
Sawa! Naongea peke yangu au?
Najifanya huko Mario.
Sawa! Ndio. Tamaliza nyie.
Jamani mwalimu nimechoka. Darasa gani hili?
Kwa nini tena?
Nimefundisha mada ya mawasiliano. Kwanza nimefika mbali. Kwenye kusalimia kuna mitoto miwili inakaa. Alafu inaniambia mimi mambo. Haya tuache hapo. Nikaingia kwenye kufundisha nini maana ya mawasiliano.
Ndio.
Nimetoka maana mawasiliano nikaenda kwenye lugha, na naingia kwenye lugha nasikia majitu yanaimba.
Umo darasani ukiwemo na wewe?
Backbencher. Jamani nikawazuia, acheni kelele hayasikii. Haya nikamaliza basi, nikasema nisiendelee mbele.
Niambieni nini maana ya mawasiliano? Nikaanza na mmoja. Nini maana mawasiliano? Eti simu. Maana mawasiliano simu, kweli?
Ndio anakuambia ni simu.
Ni simu. Aya basi, hamjaelewa. Darasa zima, nini maana ya mawasiliano? Hakuna anayejua. Mwalimu, nimechoka.
Yani madam.
Dharau nyingi hayaelewi.
Sasa hapo
Mwalimu hamna.
Madam, hautaki kukata tamaa, maana hii ni kazi ya serikali na sisi ni wajibu wetu kuwafunza. Haikufanyi wewe mwanafunzi eti kwamba ameshindwa kujibu, ungejitahidi tu kumuelekeza.
Kumwelekeza wapi? Vichwa vigumu mwalimu, vichwa vigumu. Na ukizingatia mimi mwalimu mpya ananifanyia haya.
Sasa hebu sikia, hata mwenyewe hapa hivi, hata mwenyewe hapa unavyoona hivi.
Na nyie nimeshindwa.
Nilikuwa nakagua notice zao. Kuna watu wananiachia magepu, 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 anaacha gepu, anaandika notice za mbele, anaacha gepu,
Lakini kuna mitoto miwili inadharau imepitiliza. Mwalimu, naomba nikuoneshe, twende nikakuoneshe sasa hivi.
Nani huyo?
Twende nikakuoneshe.
Nisubiri, maana hao hivi ni vichwa vigumu. Kuna mgeni hapa.
Mgeni.
Mwenyekiti, karibu. Mwenyekiti, karibu.
Asante.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba.
Karibu.
Asante, asante.
Kubwa.
Asante, nimeleta binti yangu hapa.
Ndo huyu.
Ndio.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba.
Shikamoo madam. Marahaba.
Mwenyekiti shikamoo. Nadhani masuala yote tushayamaliza mwenyekiti. Basi sawa, wewe unaweza kurudi tu. Binti, karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Umi.
Umi. Karibu sana. Mzazi wako tayari tushayamaliza.
Sawa.
Kwa hiyo tuelekee darasani.
Na shida ya kuongea naye kidogo.
Unataka kumpa usia? Basi sawa.
Sawa. Binti yangu sogea. Binti yangu, nataka usome.
Sawa mjomba.
Maana elimu ndio funguo maisha yako. Na pia kuwa makini.
Sawa mjomba.
Nahisi nimeeleweka. Ni hayo tu.
Basi sawa mwenyekiti. Hamjambo? Marhaba. Nasikia hili darasa mna viburi sana. Maana madam mgeni huyu ameingia huku darasani kuwafundisha, mmemwonyesha utovu wa nidhamu. Madam, ni wakina nani hapa?
Huyo anakaa backbench, sijui hata anaitwa nani. Wataje wenzake.
Karidushi. Huyu. Njoo hapa. Pita mbele. Wataji na wenzako.
Fanya haraka.
Fanya haraka. Piga magoti hapa. Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti.
Nane. Uko na dharau dharau hapa.
Mwingine nani madam?
Wewe taja mwenzio, taja.
Nionyeshe. George. George. Mbavu wewe. Yaone.
Piga magoti hapo. Ni hawa watu madam, ni hawa.
Kuna backbencher mwingine yule pale.
Yuko hapa. Tolman, pita huko.
Cheki linavyotembea. Sasa linaenda.
Piga magoti hapo, unaleta urefu urefu. Sasa. Kwanza hichi nini?
Na wewe
Hichi nini?
cheki mami. Eh? Na mkiwa na hela ana akili huyu darasani kweli?
Hawa.
No.
Sasa mbona miayusho?
Ni hawa madam.
Ni hawa hawa.
Madam, naomba niwachape viboko hivi viwili alafu endelee kuwafundisha. Ili tufuate na mengine.
Sawa.
Hapa. Viwili viwili.
Mwalimu.
Wewe sasa shusha.
Tena wewe usongee.
Tembea.
Najifanya nunda. Najua nini?
Tembea. Kaeni. I say, kwa hii tabia mlioionyesha kwa madam, mkirudia, I say kuna suspension. Tunaelewana? Tunaelewana?
Jamani, kuweni na adabu, sawa? Nasikia watoto wazuri.
Ndio.
Hata kwenye kufaulu inabidi adabu iwe kipaumbele. Sawa?
Madam, I say, darasa mbele yenu kuna mwanafunzi hapa mgeni. Atajitambulisha, ni mgeni. Karibu jitambulishe.
Kwa majina naitwa Ummi Abdallah, nimetokea shule ya Mwanza Sekondari. Naombeni ushirikiano wenu.
Karibu.
Asanteni.
Aya, wale vichwa sasa. Chombo hicho hapo. Alikotoka alikuwa ni namba 1. Kwa mjipange. Karibu. Okay. Madam, nadhani unaweza kaendelea.
Naweza kaendelea.
Tatizo lolote nijulishe, nipo hapo nje.
Sawa.
Sawa madam.
Kwa hiyo nani anaweza akaniambia nini maana ya mawasiliano? Jamani, mmoja tu. Nini maana ya mawasiliano? Ehe, Umi.
Mawasiliano ni kitendo cha kupashana habari baina ya watu wawili au zaidi.
Asante. Pigeni makofi. Sawa. Mawasiliano ni kitendo cha kupashana habari baina ya watu wawili au zaidi. Sawa, watu wazuri? Ndio. Sasa ni muda wa mapumziko. Jamani, kabla ya hapo mapumziko, naomba tumpigie makofi. Kwa sababu ni mgeni bado kawazidi. Ni muda wa mapumziko, asanteni.
Ulisema unaitwa nani kweli?
Naitwa Umi.
Umi. Basi Umi, twende tukapate chai.
Sawa, asante.
Wa mwanangu we. Wa kuna demu fulani hivi nimemuona akatokea darasani. Sema mwanangu ni kisu.
Yupi? Huyo demu mpya yule?
Na yule anayejifanya anajibu sana maswali.
Sijamuelewa kivile mimi sema.
Mwanangu sio hujui kuangalia wewe. Au mwanangu unaonaje wewe?
Ai mwanangu, hiyo peace mwanangu, sio siri.
Ah.
Oa kama vipi? Si mzigo anaokataa.
Hebu wa
Unakuwa wa kwako.
sikia. Hivi unaona anachokizungumzia hawa?
Ah, wapi? Yani mimi naingilia huko anatokea huko, yani steam zinakata kabisa.
Sema hivi, sawa, wewe unajikubali mwanangu, sawa. Wewe mfuata yule demu jaa kwenye mfumo wake.
Mimi lazima nije mwanangu.
Dogo utakuja ufe na mapenzi.
Ah, achana nao.
Mwanangu mimi ganja zishanifuta sana akili nyingi kichwani mwanangu.
Tuteme wewe babu.
Jamani marafiki zangu, mnalionaje hili swala? Kila mwalimu akiingia darasani atujibu maswali, kwa nini?
Mimi mwenyewe hapo sielewi. Maana sasa hivi tukifundishwa hatuelewi kabisa. Mwalimu akimaliza kuelezea tu, akuuliza swali, hamna cha kujibu, kisha tumeshapotea tayari.
Mimi na kesi kale kabinti kanaitwa Kali.
Umejuaje?
Sijui, lakini na kaisi tu.
Ile inaonekana ni ukweli eti.
Maana hata mimi mwenyewe sielewi siku hizi ujue. Akiongea darasani kelele, wanafunzi wote wanamsikiliza. Kwa nini? Wanamuogopa kama nini?
Au ni kachawi?
Itakuwa.
Na yule binti mgeni sidhani kama atatoboa.
Sasa tutafanyaje?
Kikubwa ni kumwomba Mungu tu atusaidie.
Twende darasani.
Haya bwana.
Vipi mle darasani?
Mwanangu. Yaani yule madam kazingua. Alipomleta yule jamaa?
Mwanangu yule jamaa anapiga kishenzi.
Baba. Baba, kiuno.
Pole tu.
Ndio hivyo tu
Yatapita tu.
Oh, kwa John. Sasa, unajua?
Ah, vipi?
Very good.
Shwari.
Sogea kidogo mdogo wangu eti. Tukaniongea na bwana George hapa. Mama mnajisomea somea. Oh mwanangu, Mimi nataka kuacha shule mwanangu.
mwambie. Wache shule ufuate michongo gani sasa jamangu?
Mziki mwanangu.
Ah, mziki. Hebu nipe ladha kidogo nisikie mwanangu, maana mwenyewe mkali. Naweza nikakubless hata verse.
Hata nyota kung'aa usiku kupendezesha mbingu, unapendeza moyoni mwangu ulivyo mtaratibu.
Jamani kelele, wengine tunasoma hapa.
Dogo.
Wadogo. Mtupishe. Pisha si, tembea.
Afu wewe na heshima.
Kata steam. Poa. Siku nyingine usirudie. Hata nyota hung'aa usiku kupendezesha mbingu, unapendeza moyoni mwangu ulivyo mtaratibu. Sikia kitu kama hicho.
Ah, mwanangu, afu mimi naitikia. Umenikamata kamata mwenzio. Mwanangu.
Tuko katika kipindi cha pili.
Au sio?
Ah, wewe sio Good mwanangu.
Poa poa. Mimi niko bado niko hapa.
Ujao mwanangu.
Poa poa.
Ulisoma toka shule gani?
Nimetokea Mwanza Sekondari.
Mwanza Sekondari. Unaonekana mchangamfu sana.
Kama unavyoona.
Shule yenu nzuri
sana.
Unaonekana una akili sana.
Kwa sababu unajisomea sana mara nyingi hivyo.
Kumbe.
Sema unashika hivi. Vipi?
Jamani, sinakaribisha au?
Sawa, nishakaribia.
Haya bana, tutakuwa pamoja.
Haya, nashukuru.
Ne wewe ne umewatoa akili wanafunzi wenzako. Wewe mchawi ne umewafanya wanafunzi wenzako waogope. Ne wewe ne punguza roho mbaya ne.
Hivi jamani, mimi ni wa kushindwa kuelezea mawasiliano.
Iya kweli mwanangu.
Sasa nani wangu ndio ushangaze sana. Mimi najiuliza hapa darasa unaweza kukuta ina kitu. Tukitoka nje tunaelewa. Tukiingia darasani tunashindwa kuliko humo darasani kuna nini humo?
Ingia darasani gana.
Alafu unajua nikiingia darasani naanza kuwaza vitu vya ajabu. Kama sio kuwaza kwenda disco, kutoroka shule, Kwenye mikesha mikesha ile.
kwenye mikesha. Mule kuna kitu mule mwanangu, mule kuna kitu.
Unaweza kukuta labda kuna mauzauzo yanafanyika, labda wachawi wanakuja kwa wanawangia sisi tunakuwa tunaingia.
Uchawi, uchawi mule, uchawi.
Afu tunashindwa.
Uchawi mule.
Alafu nikitaka kuomba na sahau.
Yarabu wangu ujue ni changamoto kabisa hiyo. Tuko hapo tufanye jambo na nini ili tukiingia mtu tunaelewa.
Jambo wanangu.
Hivi
Fresh fresh. Tuko vizuri kabisa.
Jamaa kule kanifukuza vibaya na kama mbwa.
Kisa nini?
Niko nasoma zangu. Sikaja yule jamaa sio nitaka nani yule Kaidushi.
Ile kuimba imba ile.
Kamwambia aimbe. Kaanza kuimba sikanifukuza.
Kakufukuza kwa sababu gani?
Wewe naye kanifukuza kwa sababu gani? Nakwambia ananifukuza kisa mimi nasoma wao wanaimba.
Wanaimba alafu anakufukuza.
Wanafukuza mimi nataka niwe wa kwanza hapo. Ipo siku yao. Sasa hivi kengele imegonga tuingie class.
Wasikieni basi na sasa hivi twendeni class na mtu aingize material.
Alafu leo naenda kukaa serious alafu
Kwenda kukaa serious.
Yaani yani nakaza sura kabisa.
Lazima nichai leo. Nakemea.
Wewe. Wewe ni hao. Wewe ni. Dondosha. Ah, changamka wewe, dondosha hapo. Wewe leo weka. Weka basi. Tembea tembea. Dondosha dogo. Dondosha mdogo wangu vipi? Dondosha. Tembea. Vipi wewe? Dondosha. Oya.
Sina hela.
Dogo. Sibishane sawa. Dondosha.
Sina hela.
Shika. Tembea, tembea, tembea. Wewe njoo. Uko mgumu tu. Geuka basi. Tembea.
Oa sina hela basi.
Oa, si niwaambia lakini.
Oa wewe kama nani hapo?
Oa nitoa. Oa, ndugu wangu.
Oa sina hela basi.
Wazingua. Dondosha, dondosha hapa mdogo wangu.
Wewe kama kunipiga nipige lakini sitoi hela.
Oya. Wewe vipi mdogo wangu? Jamii nini wewe?
Sitoi hela, sina hela basi.
Tulia basi. Geuka, geuka. Tembea, tembea, tembea. Wewe na hela wewe. Wewe. Shenzi kabisa.
Wanika vipi?
Safi inakuwaje?
Fresh mama.
Amani mwanangu.
Hamna shida bwana. Oh, hapo vipi?
Sawaje? Amani mwanangu.
Safi, familia nalo.
Oa. Oya. Vipi wewe?
Sina hela.
Una hela? Dondosha, si nilikwambia au?
Nitakupa kesho.
Wewe dondosha hapo. Kesho, kesho, kesho. Dondosha hapa mzigo.
Sina hela, nimebakiwa tu na hela ya nauli.
Oa, tutaniane. Dondosha basi. Dondosha, unazungumza nini hapo? Nielewe. Sieleweki ama? Hebu njoo. Nataka kupigwa eh. Dondosha basi.
Sina hela.
Oa, tutaniane juu. Dondosha basi mzigo hapa. Kesho mimi sijaje kesho. Dondosha hapa mzigo.
Nimebakiwa tu na hela ya nauli.
Oa. Dondosha. Pita huko. Wewe. Vipi wewe? Maana unaona wewe. Dondosha hapa.
Sina hela.
Fanya chapu mama, fanya chapu utembee. Dondosha utembee basi.
Sina hela.
Poa. Nitoa agizo. Nami nielewa. Dondosha hapa.
Sina hela.
Dondosha basi mama, fanya chapu. Kuna pina pina nini? Dondosha hapo. Dondosha basi mama, amka. Pita huko. Shenzi. Ah, kadogo. Wewe vipi? Uoni hao? Wanata nini wenzio hapo? Dondosha. Wewe usitaniane. Wewe mdogo wangu nakuzingua ujue. Dondosha hapa mzigo.
Sina hela.
Sikia nikwambie. Kesho nakutafuta mwenyewe. Umeelewa? Wewe pita wale. Tembea, tembea wewe. Umeona vipi? Subiri basi.
We koma. Mwachia ingie.
Poa, chika mimi tembea huko mbele. Sababu subiri basi. Mbona maelekezo ni ya kwangu? Tembea basi mama, jikatae.
Usiniingie ulimini sawa?
Basi basi, basi chukua zote.
Kasai boy, wewe ne umewatoa akili wanafunzi wenzako ne mchawi ne unawafanya wanafunzi wenzako wakuogope ne wewe ne punguza roho mbaya ne wewe ne Mungu anakuona ne Kasai boy ne wewe ne wewe ne kumbe wapumbaza wenzio ne wewe ne umewatoa akili wanafunzi wenzako ne
Bibi. Bibi.
Mmerudi? Marahaba, ujambo?
Bibi, shikamoo.
Marahaba. Ujambo mjukuu wangu.
Mambo.
Bibi shikamoo.
Marahaba. Sasa uko shule?
Ndio. Ah, nzuri aisee. Ngoja tupate chakula kwanza bibi. Naona kama vile kichwa.
Chakula tayari.
Ah.
Tayari mjukuu wangu, nimeshapika tayari. Ah, tendeni mkale.
Yaani bibi, pale shuleni kuna binti amekuja, lakini anaonekana ana kinga mwilini, maana nimejaribu kumtolea akili kama wengine nilivyowafanya, imeshindikana.
Imeshindikana?
Ndiyo bibi.
Haiwezi kushindikana. Yule ni wa kufanya msukule tu. Sisi huwa hatushindwi
Ndiyo bibi.
hata siku moja. Si unajua tena?
Ndiyo bibi.
Tutabadilisha makombora.
Sawa bibi.
Atauona moto.
Kasai boy